Gava, si ndio wanachapana, si ndio wanasuguana ngumi huko. Sasa nashindwa, what is this thing that happened among the Kikuyu tribe and now is affecting them? I'm wondering about that at this point. Or we borrow from other tribes who are doing well, who are not fighting as Kikuyus. Watuambie the other tribes that wanakaa vizuri, siri ni nini? What are you doing in your tribes that Kikuyus they are not doing? Because I'm wondering, I'm really wondering what is this all fight for? Because at the end of the day, time will come and change will change those people who are not ready to change. Remember, if you are not going to change, the change will change you, and you are not going to avoid the change when the times come. But when look another point, we are not minding about that. What we are minding, it is only our own and our own stomach. Wewe haujali kwa sababu ya mwenzako. And these things sana sana nimeona iko kwa Wakikuyu. Sasa nauliza shida iko wapi? Is it that these people, they are jealous of each other? Is it like huyu mtu hataki kuona wewe you are succeeding ama wewe unafaulu maishani, anakuonea wivu? Like just the other day tunaona viongozi ni Wakikuyu tu wanalimana kulimana huko. Lile swali linakuja ama wazo la kwanza ni kujiuliza, is it that this person hataki mwingine ya benefit na ni wa tribe yao? Now the problem comes in there. Na hii itakuwa shida na itakuwa kizungumkuti kubwa, kwa sababu if it doesn't come together as a whole in this country, nafikiria tuko mahali ambako hatutajitoa, na kutoka hapo itakuwa shida kubwa sana na shida kuu. So tutafanya nini? Hiyo ndilo swali langu. My main question is, what are we going to do for all this fight among Kikuyu to come to an end? Then who started this fight? Ikiwa pengine tunaweza ulizana ni nini wanaulizana, maybe, and it is something that happened and the fight erupted there. Yes, tusaidie tu pale kwa comment section, tuelezee vile wewe unaona maoni yako, na ni kama vita hii unaona ilianzia wapi, na mwishowe unaona kama hii mambo itamalizia namna gani. That is what we can ask for now. At least hii nchi unajua ni yetu sisi zote. We own this country, all of us. And when we see a problem that is happening, we should find a way of solving it, but not stirring it up. That is what we are supposed to do.